Kulikuwa na matukio mawili ya mwisho katika nani yenu, ratiba yenu. Mlisema kwamba kukabidhi vitambulisho vya ujasiriamali wajasiriamali wanne. Tawi hili limewalipia ada ya ujasiriamali watano. Baada ya kuwaona wale wajasiriamali wanajituma, wakaamua kuwalipia ada ya ujasiriamali. Wameshalipa, wameshapewa namba za vitambulisho, lakini bado kitambulisho leo ni Jumapili havijatoka. Si unajua wakurugenzi wetu, watendaji wa kata, siku kama hizi nao wamefunga. Kwa hiyo leo walau tuwaone hawa, tuwaite, kila mmoja tutamkabidhi ile karatasi yake ambayo tayari anasubiri kitambulisho chake. Wa kwanza anaitwa Shamimu A. Abdalla.
Watanzania tusimame, Watanzania tusimame, Watanzania tusimame, Watanzania tusimame. Magufuli anatosha, tuko na yeye sambamba, tuwe na yeye sambamba.
Mwingine ni Neema W Mkya. Mjasiriamali mwingine ni Neema W Mkya.
Tanzania ameleta mabombadia, madaraja katujengea, mashule katujengea, hospitali katujengea, watu wenene mwendo kasi katujengea standard gauge.
Mjasiriamali mwingine ni Moses F Mwakalinga.
Wavuvi tunashangilia, wamachinga furusha
Mwingine anaitwa Jennifer C Kilungala. Jennifer C Kilungala. Basi aje mtu kwa niaba yake kumchukulia.
tena mwenye nia anaijenga Tanzania, ameleta mabombadia, madaraja katujengea, mashule katujengea,
Wa mwisho mtu wa tano ni Daniel A.T. Shayo.
Tanzania tusimame, Tanzania tusimame, Tanzania tusimame. Magufuli anatosha, tuko na yeye.
Kawimbo kameniburudisha. Wakati mwenyekiti wa tawi anasoma majina mpaka imebaki karatasi moja, sijasikia jina la Mchaka, nikasema wewe, hii fake. Haiwezekaniki mjasiriamali akosekane Mchaka, haiwezekani. Lakini nimeshukuru kwamba akosekane wewe. Kwanza ningetegemea wewe watatu na nisingeshangaa.
Kelele nyingi kwa shayo wake.
Lakini nimetoka nimemtambua mjasiriamali mmoja tu maarufu wa Kashata. Wanafunzi wanampenda kwa sababu wanapokuwa kwenye vimbwete huku wanatafuna kashata, huku wanasoma. Kwa hiyo wanamtambua na wanampenda kweli. Wewe pambana bwana. Hizo kashata watu wanaweza kusema kwamba kama ni kazi ndogo, lakini inakuingizia fedha nzuri tu. Na sisi tuige hizo degree zetu tuziweke pembeni, tufanye kazi za kutuingizia kipato. Tanzania mimi naamini hatuna tatizo la ajira. Lakini tatizo tulilonalo sisi Tanzania, tuna disguised unemployment. Tunachagua kazi. Kama mimi niliuza madafu Nikiona degree za kuzihesabu sita, unazihesabu ya kwanza, ya pili mpaka sita. Ndiuza madafu. Wewe mwenye certificate unajiita na degree, mimi naita certificate hiyo. Alafu na wewe sema kwamba eti nimetocha. Umetocha nini wewe? Weka degree is a paper, ni karatasi. Tunahitaji degree yako uonyeshe vitendo kwa jamii, uisaidie jamii. You are nothing kama utaisaidia jamii. Tushuke chini, tuwasaidie wananchi wetu, tuonyeshe tuko capable kiasi gani kwa elimu tulionayo. CCM oye! Lakini kulikuwa na tukio la pili kwa kumalizia, walisema kwamba kuna watu waliingia wanachama wa UVCCM lakini hawakuwapa kwa imani ya Chama cha Mapinduzi. Au hilo mmelicancel?
Ipo ni kwamba kiapo tu kishapata wanachama, kiapo cha jumla tumekisha cancel tayari.
Mmelicancel. Hilo litafanyika siku nyingine. Lakini nirizie kwamba usiku ukiingia chakula huwa hakinogi. Basi niwaombe mrizie kwamba leo tuahirishe, na imani tutakutana siku nyingine, lakini kubwa zaidi, tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, kila mmoja kwa nafasi yake atumie resources zake zote ambazo Mungu alimjalia za ushawishi, za kusaidia kuhakikisha kwamba wagombea watakaotokea wawe wakina dada, wawe wakina mama, wawe wakina kaka, lazima washinde. Nitafarijika kama mimi nayesimamia kundi la vijana, vijana wengi wajitokeze na vijana wapate nafasi. Tunahitaji tuwe wengi, tuwe wengi ambao tukakisaidia chama, wengine waende wakasaidie nchi. Hizi nafasi tulizonazo za kina Kantara hizi sio za kimuujiza, zinakuja kwa utendaji. Hata nyinyi mnaweza, wala msishangae kwamba how comes mimi naweza nikawa naibu katibu mkuu. Mimi sijawahi kuota. Mnaweza kabisa, mnaweza. Ni swala la kujitambua na kujijua na ukachukulia nafasi yako, uko wapi na kwa wakati gani ufanye.
Pamoja na madigrii yake yote aliyokuwa nayo, ameweza kuwa mjasiriamali mzuri. Siasa na uchumi, wanangu, siasa. Nimefarijika sana kuona vijana wanapewa vitambulisho vya ujasiriamali na sisi wengine tusibaki nyuma. Sawa sawa, eh? Tuendelee kupambana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa majina naitwa Henry Richard Ndiamkama, mwenyekiti wa UVCCM chuo cha biashara, chuo cha elimu ya biashara Dar es Salaam, lakini pia mjumbe wa Seneti wa mkutano mkuu wa Seneti Dar es Salaam. Labda nitaka tu kwanza nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wanachama wote walioweza kuhudhuria mkutano mkuu, lakini pia wageni wetu matawi rafiki ambao wameweza kufika, kwa mfano kama Tumaini University, Tudaco, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, UDSM, lakini pia chuo cha uhasibu. Kwa hiyo nimefarijika sana kuona watu na chuo cha DIT. Lakini lengo langu la kuongea ni nini? Sisi tumefarijika na tunataka tuhamasishe vyuo vingine na jumuiya zingine za vijana kujaribu kufanya mambo ambayo yanagusa watu. Sisi tuliamua kama tawi letu la chuo cha elimu ya biashara kwamba tuna wanafunzi ambao ni wafanyabiashara, wanauza pipi, wanauza bigijii kwa ajili ya kuweza kujilipia ada, kwamba hawa twende tukamuunge mkono Mheshimiwa Rais, kwamba tuwapatie vitambulisho vya ujasiriamali vile vya Mheshimiwa Rais waweze kupata nguvu ya kuendelea kufanya biashara ndani ya chuo na nje ya chuo, na hii tunaamini itagusa maisha yao. Na mtakumbuka na juzi pia tulifanya tukio la kwenda kula na wazee wetu wa kituo cha kulelea wazee Kigamboni, na nao wamefarijika sana, tumewekea muziki wa zamani, wamefarijika sana. Kwa mimi niseme kwamba tumeshukuru sana na tuendelee kufanya kazi ambazo zinagusa maisha ya watu. Kwa hiyo mimi niseme sina maneno mengi sana ya kuongea, ila nishukuru sekretari yangu nzima, sekretariat nzima, kamati zilizoratibu shughuli nzima mpaka ikafana, lakini pia na siwezi bila kumtaja mgeni wetu, mgeni rasmi Mheshimiwa Galila, naibu katibu mkuu Umoja wa Vijana Taifa, ambao amefika katika chuo chetu cha elimu ya biashara Dar es Salaam kuja kujumuika na sisi, lakini katoa darasa zuri sana la itikadi. Lakini pia nichukue nafasi pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kutujenga vijana ambao tuna weredi, pia tuna nidhamu, lakini pia tunajua sasa lazima tufanye vitu ambavyo vinagusa jamii ya watu wa chini. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana watu wote walioshiriki kutusaidia shughuli yetu kwenda vizuri, lakini pia sisi tumeenda tofauti, naomba na vyuo vingine vije. Tumekaa na watu wetu, wameweza kupata chochote, wamekula kidogo, bwana, lakini wameshiriki mkutano huu vizuri mwanzo mwisho.
Kwa majina anaitwa Pius Mwandu, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo nimealikwa katika Chuo Kikuu cha Biashara CBE kwenye tukio maalum ambalo limeandaliwa na Umoja wa Vijana CBE ambalo lilikuwa linajadili namna gani vijana wanaweza kujitokeza katika uchaguzi mkuu. Vile vile tumejifunza vingi. Mgeni rasmi Mheshimiwa Galila Wabanu ametuasa vijana kuwa wazalendo kwenye nchi yetu, wazalendo kwenye chama, lakini vile vile vijana tupendane na tushirikiane kukitetea chama tunapoelekea. Lakini vile vile kwa sababu ndo tunaunga serikali ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi katika mambo makubwa ambayo imefanya. Sisi kama vijana wa vyuo vikuu tunatambua kazi nzuri ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa kuweza kutenga bajeti ya mikopo zaidi ya bilioni 667 kwa ajili ya kuweza sisi vijana tuweze kusoma. Lakini lazima tukishukuru chama chetu cha Mapinduzi ambacho kimeturuhusu sasa kuweza kukutana na kufanya shughuli zetu za kisiasa. Na ndio maana leo kama vijana wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumeweza kuja kuungana na vijana wenzetu wa CBE. Lakini sitoshe, vile vile tunaipongeza serikali ya awamu ya tano. Sisi kama vijana tunatambua kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anafunga au anavunja bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale Dodoma alisema kwamba vyama vyote vya siasa vijitahidi kwa kadri iwezavyo viweze kuwapa nafasi vijana, watoto wa kike na watu wenye ulemavu. Chuo Kikuu cha CBE kimetekeleza kwa vitendo. Maana leo wamekuja na katika kongamano hili wamekuja na ajenda ya kwamba ni namna gani mtoto wa kike atashiriki katika uchaguzi mkuu. Hiyo ni jambo kubwa ambalo sisi kama vijana tumeona kwa kazi kubwa hii. Sasa sisi vijana tujitokeze katika uchaguzi mkuu kushiriki katika maamuzi ya kutafuta viongozi bora na sahihi kwa ajili ya nchi yetu na kumuunga Mheshimiwa Rais mkono. Lakini la mwisho kabisa lazima nizungumzie mawanda ya kidiplomasia. Kuna watu wamekuwa wakikosoa mambo mbalimbali, wanaikosoa nchi yetu, lakini tuwakumbushe kidogo kwamba ni awamu ya tano hii imeweza kusamehewa deni zaidi ya bilioni 236 za Kimarekani ambazo zilikuwa ni deni kutoka Brazil, ni zaidi ya 84% za deni hilo ambazo zimeweza kusamehewa. Lakini nchi ya Irani na yenyewe imeweza kusamehe zaidi ya bilioni 150 za Kimarekani ambayo ilikuwa inatudai. Lakini kwa mambo makubwa ambayo yamefanyika ni kuonyesha ni kwa namna gani dunia sasa inatambua kazi kubwa ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kingine ninapozungumzia awamu ya tano lazima nijikite kuzungumzia mapambano ya kuimarisha upatikanaji wa umeme. Tunapozungumzia upatikanaji wa umeme ni zaidi ya vijiji ambavyo vimebaki vijiji 300 tu kutoka vijiji 28,000 ambavyo vilikuwa vimewekwa mwaka 2015. Ni zaidi ya ongezeko la 74% kutoka 47 ya upatikanaji wa umeme vijijini. Ni serikali hii ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli imeweza kuanzisha. Lakini lazima tumpongeze tena Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika sekta ya afya. Mheshimiwa Rais ameweza kujenga zaidi ya vituo 460 na kitu nchi nzima ambavyo, lakini ameweza kujenga hospitali za kanda zaidi ya kanda tatu amejenga, lakini kubwa zaidi ameweza kutekeleza ujenzi wa hospitali ambayo Mwalimu Nyerere aliasisi ambayo inaitwa Mwalimu Nyerere Memorial Hospital ambayo inapatikana mkoani Mara. Tumpe nini sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Sisi kazi yetu ni moja tu. Ndio unaona vijana tunapokutana tunakumbushana kwamba kazi kubwa ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais ni kazi ambayo itakuja kuvunwa na vijana hawa ambao kuanzia miaka ijao sisi tuna miaka mingi ya kuishi. Tunachomzawadia Mheshimiwa Rais ni ushindi wa kishindo kuelekea uchaguzi mkuu. Tunajua uchaguzi kwa Chama cha Mapinduzi na kwa sera ambavyo ametekeleza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, swala halina mjadala. Lakini vijana ambao tunataka ni ushindi wa kishindo. Kwa maana vijana tujitokeze, lakini tujitokeze kupiga kura kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa majina naitwa Hadija Saleh, ndiye katibu mwenye dhamana ya tawi la UVCCM CBE.
Mkiona mambo yote yanang'ara, jambo limeenda sawa. Hii ni kutokana na uratibu uliotukuka chini ya mimi kama katibu wa tawi. Lakini kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru wanachama wote, viongozi mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria siku ya leo. Mbali na hivyo, nimshukuru mgeni rasmi. Kwa hakika leo tumejifunza vingi. Kuna mada moja ilikuwa inaongelea ushiriki wa wanawake na vijana kuelekea uchaguzi mkuu. Mengi yameongelewa, lakini mimi kama katibu wa tawi na kama mwanamke niwaombe wadada wa mama tujitokeze kwa wingi kuwania nafasi mbalimbali. Na vijana sasa ni zamu ya vijana, mianya ya rushwa hakuna. Tuna kila sababu ya kwenda kusimama na kuongelea yale mazuri yote Mheshimiwa Rais aliyofanya, tukishirikiana na sisi ambao na wale ambao watatia nia. Naamini serikali itaenda kuundwa serikali ambayo inaenda kufanya kazi. Sina mengi ya kuongea zaidi, niseme kwa jambo la leo litaandikwa kihistoria katika tawi letu la CBE. Haijawahi kutokea, na wana CBE wanasemaga hawanaga jambo dogo, na leo imedhihirika radhi na watu wengi wameona.
Kwa majina naitwa Gwaka Saganya, ni mwenyekiti wa uratibu na utekelezaji wa tukio zima la leo ambao tumeratibu na matukio series ya matukio kuanzia mwezi wa kwanza na wiki iliyopita Jumaa tulipokuwa kwenye kituo cha wazee. Tunashukuru tumeona mwitikio chanya wa wanachama wa UVCCM ndani ya kituo tawi letu la CBE. Tunaendelea kusisitiza na tunaendelea kuhimiza na tuna imani mwitikio wa vijana kwa sasa katika siasa ambayo ni nyeupe umekuwa ni mkubwa, na tutaifanya siasa nyeupe kwa undani kabisa. Siasa nyeupe tunamaanisha kwamba tunaahidi, tunatenda na tutatekeleza ahadi zetu. Tunaachana zile siasa nyeusi kama za kuhamishia bahari Dodoma, hizo sisi hatutafanya. Kwa hiyo tutasimama kwa pamoja kama vijana na tutaendeleza hii gurudumu kwa pamoja, tukiwa na kauli mbiu tu moja kwamba Mheshimiwa Rais apewe miaka mingine mitano ili aweze kumalizia baadhi ya ahadi ambazo zilikuwa bado ziko katika mpangilio. Kwa hiyo nashukuru sana waandishi wa habari kwa kuja kuhudhuria katika nani yetu hii, na napenda sana kuwakaribisha tena siku nyingine ili tuweze kuhamasisha jamii kama wajue na waone matunda ya kuwa na Chama cha Mapinduzi ndani ya nchi yetu.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.